Naibu Rais William Ruto leo amefanya kikao na wabunge wapatao 163 wanaoegemea mrengo wa Tangatanga katika makao rasmi ya naibu rais mjini Nairobi. Mojawapo ya mada kuu ikiwemo mswada wa kubanduliwa kwake mamlakani.
I want to dare them. Let them not discuss the impeachment of the deputy president in bars, in funerals, in the apartments of their girlfriends. Let them bring it to the floor of the House, starting tomorrow, Tuesday, when the House resumes.
Wandani wa Ruto wamemsuta wapinzani wao wa kisiasa wakisema kuwa mswada wa kuondoa naibu rais afisini hauna msingi wowote.
We are telling them, all of them, the ODM, the ANC, the Wiper, the Kielewekes, please go sit somewhere, bring the impeachment. We are ready for you.
Mbunge wa Lugari Ayub Savula kutoka chama cha ANC tayari ameandaa mswada wa kumng'oa mamlakani Ruto kwa madai ya kumkosea rais heshima, mbali na madai mengine.
When it finds its way on the floor of the House, then the members of parliament will deal with it as at that time.
Wandani wa Ruto pia wamelalamikia idara ya polisi kwa kuondolea walinzi wao, wakisema ni njia ya kuwahadaa kisiasa.
The evil scheme, which began with the targeted withdrawal of security of members of parliament, has now been extended to total withdrawal of official security coverage by police officers at meetings attended by the deputy president.
Many members of parliament have had their security withdrawn. That, of course, answers to the vulnerability of members if we are going for meetings without security. And we
Kivumbi kikali kinatarajiwa bungeni wakati mswada wa kumwondoa afisini naibu rais William Ruto utawasilishwa. Giverson Maina, K24, Nairobi.